Mtazamaji wa Laxy TV, huyo ni mwenyekiti wa timu ya Young Africans akiwa ndio mtu wa kwanza kabisa kutoka katika upande ule wa wale ambao wanawasili kutokea kule mjini Mwanza. Miongoni mwa viongozi ambao wamefanya makubwa kweli kweli ni Dr. Mshindo Msolla. Amekuwa wa kwanza na amepokelewa na Abbas Tarimba, miongoni mwa watu ambao pia wanahusika na timu ya Young Africans. Na mtazamaji wa Laxy TV, Zawadi Mahuya huyo akiwa ameongezana na Chiko Ushindi. Sasa timu ya Young Africans inawasili hapa Dar es Salaam kutokea kule jijini Mwanza. Baka huyo, Balama Mapinduzi, Fiston Kalala Mayele, Babu Kaju, Abubakar Salum Shobo, Djigui Diarra huyo akiwa ameongezana na Heritier Ebeneza Makambo wakiwa wasili kutokea kule mjini Mwanza, taratibu kabisa wakiwa wanaendelea kupata usafiri kwa ajili ya kwenda majumbani kwao. Nabii, habari yako?
Na mimi mzima mzima wa afya mzee baba, kama kawaida, ambao ni tabia ametokea. Ndugu zetu wana tabia kama ya mbuzi. Mbuzi sifa yake kuu ni moja. Akila majani mbuzi anaachia kinyesi hapo hapo. Kwa mtani naye ana tabia kama hiyo ya mbuzi. Amepata mafanikio kidogo, anataka kunya hapo hapo. Si umeelewa? Kwa mtani tulimwambia msimu huu, vitoto vyako hivyo vya mtaani ambao umevisajili msimu huu, tutakuchakaza. Sisi tumeleta mchezaji ya klabu bingwa mzee baba, mchezaji ambaye ina medali ya kafu 2018, wachezaji wakina Yani Kiu, wakina Litombo, umepata? Wakina Shabani Juma, wakina Moroko wamepewa medali ya kafu baada ya kucheza fainali. Wewe unacheza kina gani? Umesajili vitoto vingi sana msimu huu. Na sisi tukamwambia hivi vitoto havitapeka kokote. Nilimwambia tunga mechi ya kwanza katika ngao jamii. Hivi vitoto peka kokote na mtatoboa msimu huu na nikuwa leo kutoboa. Si umeelewa? Kwa sasa hivi wanatakiwa wakae. Na nilisema msimu huu Simba akiongoza hata kwa sekunde hii, sio dakika, kwa sekunde moja ikuta baba, mimi ni nyongwe. Mimi ni mtu mzima baba, mzee baba, sio mimi ni msomi, mimi ni mwalimu, nafahamu, nione tongea pale. Siangali mita 100 naangalia mita 500. Simba ifanya makosa angalia kipindi hicho. Mimi sio mwenda wazimu. Mimi na kiti mamu kabisa. Kwa hao tuliwaambia. Kwa nao hata kunisikia na naambia tena. Msipoenda sokoni mkaleta wachezaji. Mkisajili hivi vitoto vyenu vya Copa Coca-Cola na wale wazee. Mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Miaka 9 hatachukua ubingwa msimu huu. Ubingwa ligi kuu na ubingwa FA. Kwa waende kwa tathmini. Kwa washapoteza ngao jamii, wamepoteza shirikisho, wamepoteza FA, wamepoteza ligi kuu. Tatizo ni nini? Tatizo ni vile vitoto. Wakatafute watu waje kufanya kazi. Mimi nataka Yanga ipate ile competition ya kweli kweli ya ushindani. Sio umeelewa? Mimi na Shabani Juma mzee baba pale mumeona hapa na Kibwana Shomari. Sio umeelewa? Kibwana Shomari kamweka hapa Dennis Maka mwenyewe nani mpaka Lastamani akaomba kutoka. Sio umeelewa? Mimi na wachezaji mikubwa, yeye wachezaji wadogo. Kwa mimi nitawaonea msimu huu. Na Simba nimemuonea msimu huu. Nimempiga ngao jamii, nimempiga FA kote, nimemvua ubingwa na nimemvua ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Sasa tutasemaje Simba ni nzuri? Kwa Simba wakakae watathmini, watafute watu ambao watawavusha. Na kuambia kuanzia Jumatatu hapa, mimi nakwambia mimi nabii, kuanzia Jumatatu pale mgogoro Simba anaanza pale kutokea na watachapana.
Wewe
Nilisema msimu watachapana. Wamepoteza ngao jamii, wamepoteza ligi kuu, wamepoteza FA, wamepoteza shirikisho. Kinachofuata nimesema ni kuchapana. Watachapana pale Msimbazi. Kwa serikali muangalie hao watu, wakichapana waambie mgambo wapo. Polisi wapo, wanajeshi wapo, watatuza hizo ghasia. Haiwezekani mzee baba wewe kitimu kile kitimu cha familia mzee baba. Ile Mudi kachukua ya kubwa, Fatuma Dewji kachukua wanawake, yule mdogo wake wa kiume kama achukua timu cha kifamilia, tufunga timu ya familia sisi. Yaani kwa kiti mamu, yani Yanga wote ambao tuna mashabiki bilioni 7.5 duniani, tufungue timu ya familia. Yaani timu ya vikundi ya watu wanne tufungue sisi. Sisi ni wenda wazimu. Hii Yanga peponi mzee baba. Na mambo nilikwambia pale Kirumba. Pale Kirumba sisi ndo tuna historia katika nchi hii. Mwaka 1974 nimpiga pale Msimba 2-1. Mwaka 2010 Tegeta mpiga goli 1-0. Na sasa hivi kwa Kirumba mimi pale ni kwangu. Si umeelewa? Mimi sasa hivi mimi natamba mzee baba, mzee baba.
unatambaje? Unatambaje?
Sasa mwendo wa kibingwa mzee baba. Yani bingwa hapa. Si umeelewa? Bingwa mara 28 mzee baba. Bingwa mara 5 mfululizo wa FA. Bingwa ngao ya jamii mzee baba. Si umeelewa?
Unawashauri nini Simba?
Simba naambia hivi kitu kimoja. Rafiki yangu Mudi. Mudi najua ni tajiri mwenzangu. Mudi Mohamed.
Na jana akatoa tamko baada ya mechi.
Mudi tajiri mwenzangu, aache janja janja. Atafute wachezaji, aache kutafuta vitoto vya mtaani. Bani Afrika una chaji mikubwa kweli kweli. Si umeelewa? Vile vile naomba mashabiki wa Yanga tusiwachambe hao ndugu zetu sana Simba. Si umeelewa? Wapo katika majonzi. Hebu tuwaache kwanza wapumzike. Wamalize msimu huu, tumalize na sensa, afu ndo anza tuambie ni nani mwanaume katika nchi hii. Imethibitisha mwanaume katika nchi hii ni Yanga mzee baba. Si umeelewa? Ni Yanga. Nimekwambia kila siku hawezi kwa nimekwambia hivi, matembele na dagaa ni mboga.
Si ndio? Lakini wakati wa lanu kuku, sisi Yanga sasa tunakula kuku. Kwa Shabari Juma mzee baba. Fiston Kayala Mal Sniper. Yule ndio Mr. Putin.
Lile goli la jana lile tunalipa jina gani?
So goli la jana, Bill Gates amenipigia simu hapa. Hii hapa Bill Gates. Bill Gates tajiri namba moja duniani amenipigia simu, amesema goli la Faisal amechukua analinunua yeye, linapelekwa St Francisco Marekani. Unajua St Francisco Marekani? Huko Umoja wa Mataifa kuna makumbusho kubwa. Analiweka pale, litakaa mwaka mzima pale. Nchi wako wawili tu mzee baba, kuna Faisal na Mama Samia Suluhu. Basi ndio wenye nchi yao wawili tu, na nchi mbona amekaa kimya. Jana simuona ndugu zetu mmoja saa 8 usiku. Saa 8
Kumbe umeingia usiku.
Jamaa, saa 8 usiku wewe hujajua? Wamekuja mimi simelala pale kuna ndege pale juu, nimelala kuna ndege na sasa naenda kulala kuna ndege.
Kwenye ndege gani pale juu?
Ndege. Mimi niko tokea jana nikajua Yanga nakuja saa 9. Nimelala kuna ndege pale, narudi nalala kuna ndege, na serikali imesema kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mapumziko. Hapa naenda kulala kuna ndege mpaka Jumatano ndo naenda kazini. Si umeelewa mzee baba? Kwa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Lile goli la Faisal kapiga hapa na Mbagala. Yule ndo Faisal Toto. Ile ndo Mr Putin. Ile ndo bunduki. Kama hujaliona ile bomu la Hiroshima na Nagasaki la mwaka 1914 katika vita kwanza ya dunia, ndo ile tokea pale Mwanza. Ile ndo bomu sasa. Si umeelewa? Yule ndo mtu katili. Yaani alitoka Putin ndo anafuata Faisal baba babake. Hakuna kama huyo katika nchi hii. Kutoka pale kuna kiungo pale namba 8 mzee baba. Sure boy, master wa pasi. Yule ndo Alcantara, Xavi, Iniesta wale kwa benchi Barcelona na Sure boy. Si umeelewa? Huyo ndo Yanga mzee baba. Yanga hii sasa hivi tumesema tunaandaa barabara za nchi yote. Kombe la Mbinsile tutatembeza kila kijiji, kila kata, kila mtaa, kila kitongoji. Tutatembeza ile kombe, tuambie wananchi hili ndio kombe lenu. Kombe hili ambayo yenye dhahabu na shaba ndo hili. Kombe hili yenye kilo 10 ndo hili. Kombe hili ambayo bingwa anatoka ligi kuu Tanzania bara chukua milioni 500 kwa mujibu wa TV ndo hili. Bingwa ambao kwa mujibu wa TV Rais za Azam ambao Yanga ingia mkataba miaka 10 anapata bilioni 3 ndo hili. Si umeelewa? Bingwa ambao kwa ajili ya SportPesa amesema akiwa Yanga bingwa milioni 100 ndo hii. GSM ambao amesema Yanga akiwa bingwa bilioni 2 ndi. Yaani ile bilioni 7 zile tunazochukua zile tuambie wananchi ndio hili hapa kwa dada.
Sasa
Hii ndio Yanga ya peponi mzee baba. Ya mchaka mchaka chinja. Adi Mselema.
waambie jina lako, waambie jina lako.
Mchaka mchaka. Si mwalimu Yanga mzee baba AK nyungu ya mawe.
Majirani!